Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes bana, karibu sana tuzungumze mengi ya kimichezo, na mbele yako nipo na Dossa Traore, shabiki wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini mara nyingi amekuwa sana katika upande wa Simba Sport Club. Bwana, uko vizuri?
Niko poa.
Umeutazama jana mchezo wa Simba, lakini pia umeutazama mkutano wa Simba. Tuanzie kwenye mkutano au tuanzie kwenye mechi?
Tuanzie kwenye mechi.
Kwenye mechi. Dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Ovyo.
Ovyo.
Ovyo kabisa.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha Simba haikustahili kucheza vile. Kumaanisha Simba haikustahili kupata matokeo yale. Niliamini moja kwa moja Simba anashinda ule mchezo. Na sikuamini kwa bahati mbaya. Niliamini kwa sababu ya ukubwa wa Simba. Niliamini kwa sababu ya historia ya Simba. Lakini pia status ya Simba. Lakini jambo lililonifikirisha na jambo lililoniumiza ni kuona Simba jana anafungwa goli 2-1 na wale jamaa. Hakuna sababu yoyote ambayo mtu atakuja kuniambia kwamba Stade Malien ni bora kuliko Simba. Inawezekana ikawa kuna kitu nje ya uwanja kinaigharimu Simba.
Inawezekana?
Kuna kitu nje ya uwanja kinaigharimu Simba.
Wewe unahisi nini hicho kitu?
Sijajua ni nini moja kwa moja, lakini haiwezekani. Wachezaji wa Simba, kama kuna namna, kuna kiongozi mmoja wao anawatumia, basi wanawakosea sana mashabiki wao. Kama kuna mtu nje ya Simba anawatumia wachezaji wa Simba, basi anaikosea Simba nzima. Unajua Sanga, kwa namna Simba ilivyocheza mchezo wa jana, kwa namna ilivyoanza kucheza mechi ya jana, kila Mtanzania, kila mtu aliamini Simba anashinda zaidi ya goli 5. Kila Mtanzania. Lakini unajiuliza, timu inatengeneza nafasi, wachezaji wanakosa nafasi. Yaani kana kwamba ndani ya Simba kuna watu wapo na mtu mwingine na kuna watu wako na mtu mwingine. Ile sio Simba.
Ile?
Sio Simba.
Ni nini ile?
Simba ninayoifahamu mimi sio ile ya jana.
Lakini si ndo wale wale kina Mpanzu, kina Kibu hapo, kina Maema ndo wale wale ambao wanacheza siku zote.
Ndio maana nikasema hivi, hayo ni majina, lakini sio Simba. Simba inakwenda kucheza na timu ambayo hata kwenye 50 bora ipo afu inafungwa.
Nafasi ya 5 Simba.
Inaenda kufungwa na timu hata kwenye 50 bora haipo. Unaniambiaje kwamba ile ni Simba? Ni kivuli cha Simba.
Kile?
Ni kivuli cha Simba.
Sasa ukilitazama kundi la Simba, yeye ndo timu pekee ambaye mpaka sasa hivi anaburuza na michezo yote miwili amepoteza. Unaona nini kwenye michuano hii ya klabu bingwa na Simba jinsi ambavyo ameanza vibaya hii michuano?
Uzuri wa lile kundi la Simba, aliyekuwa juu hana pointi nyingi kuliko wa chini.
Aliyekuwa juu
Hana pointi nyingi kumzidi wa chini, yani kumshtua. Sababu wa kwanza ana alama 4, wa mwisho ana alama 0. Wa kwanza ana alama 4, wa mwisho ana alama 0. Kwa hesabu za haraka haraka, Simba anahitaji mechi 2 kuongoza lile kundi. Na inawezekana.
Simba
Anahitaji mechi 2 kuongoza lile kundi na inawezekana kwenye football. Inawezekana. Lakini itawezekanaje ikiwa Simba wanacheza kama walivyocheza jana? Itawezekanaje ikiwa Simba inafanya kama ilivyofanya jana? Ndio maana mimi nikasema ili Simba iende robo finali, na ndio maisha yake. Na ndio maisha yake robo finali. Ni lazima abadilike kwenye eneo la kiuchezaji. Ni lazima wachezaji wake wajue matumizi sahihi ya nafasi. Wana Simba wenyewe inawezekana wameumia zaidi kuliko mimi.
wana Simba wenyewe
Inawezekana wameumia zaidi kuliko mimi. Unajiuliza, mchezaji bora wa msimu uliopita Jean Charles Ahoua anakosa goli na mwamba. Unajiuliza, mfungaji bora alokuja dirisha dogo la msimu uliopita Jonathan Sowah anakosa goli yeye na kipa. Haiwezekani. Ni lazima viongozi, Ni lazima wachezaji wakae pamoja, wahadisiane stori za pauka pakawa, nini kinasumbua Simba. Lakini mimi naamini na nitaendelea kuamini kama akijipanga vizuri kwa namna tebo yao ilivyo kundi la Simba, naweza nikamfikiria kuwapo robo fainali. Wakijipanga vizuri kwa tebo yao ilivyo, naweza nikamfikiria robo fainali.
Kwa sasa ukitazama kundi la Simba lakini pia kundi la Yanga Afrika, kuna utofauti gani kati ya makundi mawili?
Yanga na alama 4, Simba na alama 0. Hiyo ndio tofauti yao. Yeah. Yanga na alama 4, Simba na alama 0.
Bado tunaendelea kuamini kwamba kundi la Yanga Afrika ni kundi la kifo, lakini pia kundi la Simba ni kundi jepesi.
Kila mtu ana maoni, kila mtu ana mtazamo. Lakini mimi naamini kama Simba akiendelea kujipanga vizuri atakwenda robo fainali. Akijipanga vizuri atakwenda robo fainali.
Tukirudi huko, tuje kwenye mkutano, mambo mengi yalizungumzwa, lakini pia kuna baadhi ambayo yalitokea. Mangungu ndiye ambaye amegeuka star wa mkutano. Umesikiliza lakini pia umetazama kile ambacho kiliendelea kwenye mkutano. Una nini cha kuongea kwenye hili?
Binafsi haukunifurahisha ule mkutano. Uendeshwaji wake uliendeshwa kwa namna wao wenyewe wanavyojua. Lakini kila Mtanzania, kila mdau wa mpira jana ameumizwa sana ule mkutano wa Simba. Lakini mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wana 100% kwenye vichwa vyao kwamba sosi ya tatizo ni Mangungu. Tuwaulize,
Lakini kelele nyingi zilikuwa kwa Mangungu.
wana uhakika kwamba sosi ni Mangungu?
Wewe unahisi ni nani?
Sanga, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kuna kuiongoza timu management, lakini kuna kuiongoza timu ndani ya uwanja. Timu inatengeneza nafasi, timu inacheza vizuri, timu inashindwa kufunga, unamlaumu vipi Mangungu? Si umeona vizuri? Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wana kila sababu ya kujitafakari akili zao, waendelee kufanya tathmini zaidi ya kumchunguza adui yao ndani ya Simba Sports Club. Mimi naamini sio Mangungu. Mimi naamini Mangungu anatupiwa shutuma nzito kwa sababu as a chairman kwenye club. Na ni kawaida hata ukija kwenye timu ya dakika 90, timu ikiwa ina wachezaji bora, lakini timu ikiwa icheze vizuri, lawama atapewa kocha. Kwa hiyo hili la Mangungu ni sawasawa na kocha anavyopewa lawama ikiwa timu inacheza vibaya. Mangungu hana shida. Wana Simba wakae wajitafakari, wakumbuke ndani ya miaka ambao wamestruggle, Simba imecheza fainali ya Kafu, mwenyekiti ni Mangungu. Simba wakae wajitafakari, msimu uliopita wamepoteza ubingwa kwa alama moja kama sikosei, dhidi ya mtani yao, tena kwenye dakika 90. Unaniambiaje kwamba Mangungu amekuwa ni sosi ya timu kwa muda mrefu huu? Mimi naamini Simba wanachama wao wanahitajika kuingiza akili yao mpya kwamba kuona mgomvi wao kwenye mgogoro wao ni Yanga na sio Mangungu, sababu tumezoea Yanga inapokuwa inafanya vizuri huku lazima patokee na mtafaruku, na tumezoea Simba inapokuwa kwenye kilele chake huku kwetu pia panakuwa na nini? Na mtafaruku. Waendelee kujitathmini, waendelee kujitafakari na waendelee kumpa muda Mangungu. Lakini rudi kwa Mangungu mwenyewe. Wewe ni kiongozi, unaongoza watu, si ndio? Inapofikia kipindi ukiona watu unaongoza 100% wa kuhitaji, ni bora ukatumia maamuzi ya kibusara, wewe ukawaachia timu yao. Ni katiba tu, sio kwamba ni Mangungu ni kigumu, ni katiba tu. Lakini mimi naamini Mangungu amebakisha almost miezi 5 ndani ya Simba. Mwezi wa 4 watakwenda kwenye mkutano mkuu. Hawa hawa wana Simba, hawa hawa ambao leo wanapiga kelele Mangungu Mangungu, hawa watakwenda kumchagua tena Murtaza Mangungu kuwa kama mwenyekiti wao mpya. Sanga, nikwambie mambo basi, anaweza kawaomba radhi wanachama wake kwa namna alivyotengeneza kile kikao, lakini kwa shutuma anazopewa Mangungu, mimi naona kwa shauri watani zangu waendelee kujitafakari zaidi wa kumpelekea shutuma zaidi kuliko Mangungu.
Lakini Kelele zilikuwa ni nyingi jinsi ambavyo aliufunga ule mkutano, lakini pia mawazo na baadhi ya maoni ya wanachama hayakupokelewa.
Ni kweli. Na ndio maana nikasema mkutano waliuendesha kianavyotaka yeye. Aliufunga anavyotaka yeye, lakini wanachama walikwenda pale kwa ajili gani? Kupeleka maoni ama kuwasikiliza viongozi wao? Sababu unaweza kuwauliza wanachama walikwenda pale kwa ajili ya kupeleka maoni ama kwenda kumsikiliza mwenyekiti wa klabu? Sanga, waambie wana Simba. Waambie wana Simba.
Kwa jicho lako Dossa, tumaliza na hili. Unadhani kipi ambacho kinaitesa Simba, wachezaji, viongozi au wanachama wenyewe?
Mimi naona kinachowatesa Simba ni wachezaji. Kinachowatesa Simba ni wachezaji, wala sio wale viongozi wao. Sanga, unamsajili mchezaji kutoka Namungo, unakuja kuwaaminishia watu kwamba huyu atanipeleka mimi robo finali ya Kafu. Unamsajili mchezaji kutoka Fountain Gate kwa ajili ya kuja kukupeleka fainali ya Kafu. Unamchukua mchezaji kutoka JKT kwa ajili ya kuja kukupeleka robo finali ya Kafu. Inawezekanaje? Haiwezekani. Simba wametoa wachezaji ambao wao ndio walikuwa wana dhamana ya kuwapeleka Simba robo finali. Wapo wengi, hatuwezi tukawataja, lakini wapo wengi. Ila la msingi palipobaki, Simba shakubali kwamba tumepoteza mechi mbili. Wakae, wakajitafakari, warudi tena upya uwanjani. Mimi naamini kila kitu kinawezekana chini ya jua, na nina hakika na ninaamini inawezekana Simba akatusurprise wa Tanzania.
Inawezekana Simba
Akatusurprise wa Tanzania.
mechi mbili amepoteza.
Inawezekana, nimesema akatusurprise wa Tanzania.
Unaona safari ya kocha ikichukua muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba.
Ya. Namuona meneja akiendelea kuwepo mpaka msimu ujao. Akiendelea kuwepo. Kosa la meneja liko wapi?
Jinsi ambavyo
Timu jana imetengeneza nafasi 12. Wanakosa, unamlaumu vipi meneja? Sanga.
kikosi chaguo la kikosi,
Halina shida, ndo wachezaji wake wale. Halina shida.
watu wanasema na beti kikosi mpaka sasa hivi hana ile first 11 ya
Kwani kuna timu gani hapa Tanzania kuna first 11?
timu yako vipi?
Asante sana.
Shukrani.